Jumamosi hii tumesema kwamba kikoto ndo kimeng'oa nanga. Ndugu yangu, nikie standby vikoto vyangu hapo vya kuchapa tabia ambazo zinatatiza watu, tabia ambazo zimekera watu, tabia ambazo zimesheheni, tabia ambazo hazina natija yoyote.
Ehe. Naam.
Yaani kwa jumla, wewe kama ni mwananchi wa Jamhuri ya Kenya, bila shaka kuanzia Januari mwaka huu mpaka sasa kuna vitu vingi vimekuudhi, lakini umemwachia tu Mwenyezi Mungu basi peke yake, huna la kufanya zaidi. Ni tabia gani hizi zinazokukera?
Ndio.
Ni tabia gani ambazo ungeomba ziachwe? Ni tabia gani ambazo wewe unafikiri labda pengine zikiachwa katika familia mambo yatakuwa mazuri zaidi? Ni tabia gani ambayo ungependa haswa watu waweze kuzingatia tabia hizi ili kuwa na maadili mema katika community? Karibu msikilizaji katika kipindi cha Kikoto cha Iqra. Namba yetu ya simu zile zile tutakupatia baadaye tena kwa fresh sana. Halafu pili pia nawe tunakupa fursa mapema kuanzia sasa tuongee na wewe, tujadiliane, tujue ni kipi kibovu, ni kipi kipya. Kiswahili changu bana sometimes.
Ah, leo lakini umetoa vizuri. Leo umetoa vizuri leo.
Ha bro? Unajua sisi tumezaliwa siku ya Jumatatu saa 7 mchana.
Umezaliwa wapi alafu? Umezaliwa wapi alafu? Umezaliwa wapi?
Unajua mimi nishtukize tu niko nyumbani. Unaona?
Sio.
Sasa sijui ni hospitali, sijui nyumbani, siwezi jua.
Nilisikia kuna mahali pale inaitwa Dunga Unuse kule Pwani.
Ya, iko mahali kama unaenda sehemu za Ukunda, lakini unaenda na hii barabara ya inaitwaje hii?
Eh. Eh.
Inaitwa ya bypass.
Eh. Kweli, inaitwa kabisa Dunga Unuse.
Yes, pale. Kabisa bro. Haki ya Mungu wala. Ya, hiyo barabara inaitwa hivyo.
Inaitwa Sultani jamani, Dunga Unuse alafu.
So ni barabara ile barabara bro.
Uko Sabina wapi kazini?
No. Ilikuwa ni mambo ya baharini.
Ehe.
Baharini. Ukitaka kutoa pweza mahali ama ukitaka kutoa wale kaa, unaona, unagonga na kijiti ndani.
Ndio.
Kuna yale mashimo ya baharini. Unajua maji yakishakwenda, kuna mashimo yanabakia pale.
Kweli kweli.
So unaweka kijiti ndani, alafu utakujua kama yuko ama hayuko, una sasa balaa chungu nzima.
Ndio.
Lakini unajua mambo ya pwani yale, ushaelewa? So karibuni msikilizaji, kipindi cha Kikao cha Iqra. Kuna tabia nyingi ambazo tumeziona, tunataka kuzichapa siku ya leo, na kuna mengi yanayofanyika, kuna mengi ya kustajabisha, mengine ya kufurahisha.
Naam.
Kwa hivyo karibu mwenzetu, karibu sana. Natumaini hapo ulipo ni mzima, na kama kuna mtu yoyote yuko na hitilafu yoyote, Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi katika maisha haya, maanake sote tuko pamoja.
Amin, amin.
Ndugu yangu niambie lakini.
Naam, fahamu kwa niko salama.
Naam.
Najua saa zingine kipindi hiki kinatufundisha na kinatuamsha sisi kama vijana katika jamii, tabia fulani ambayo bila shaka labda umeiona muda mrefu, unashindwa pa kuzungumzia.
Kabisa kabisa. Naam. Ndio.
Hapa ndo mahala penye unaweza kuja tueleze, na uzuri haupigi simu, tuma tu SMS, tuambie kuna tabia fulani fulani, jina hautajwi, tuambie tu.
Bas, bas. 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 Wewe tuambie tu, usiseme jina lako. Wewe unaweza kupiga tu kuchangia, lakini kama kuna tabia hapo kwa majirani kwako naiona, wewe tujulishe hapa.
Ehe. Tuambie tu kuna mahali fulani 1 2 3 1 2 3 1.
Kuna tabia fulani hapa, tuambie bana, hapa mimi bana naona kuna tabia 1 2 3.
Yes.
Tuma tu ujumbe mfupi, halafu sisi tutaisoma hapa upe.
Kabisa.
Maana tunataka tabia ambazo ziko mtaani tuzikomeshe.
Tuka pale. Naam. Lazima.
Wacha nikupatie story ya Mombasa.
Naam. Kuna mmoja anapiga, tupokee simu kwa salamu.
Tupokee.
Haya.
Kipindi ni chao, si chetu.
Haya, Iqra FM, halo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Wa alaikum salam toka.
Tabia ambayo inaonikwaza sana, ambayo ni mbaya sana, ni mtu kwenda mahali kwa mtu na ukafadhiliwa, na ukitoka pale ukatangaza huyu mtu makuchi yake mabovu, ikifanya mbele za watu, kule kwake nyumbani watoto wake hawaishi
Niambie ndugu.
Naam.
maisha mazuri. Hii ni tabia mbaya sana. Wewe umeenda pale umefadhiliwa, utaingia sitting room uanze kuangalia hiki, uangalie
Naam.
Naam.
kile, uangalie maisha ya yule mwenzako anavyoishi na mtu amekusaidia.
Naam. Naam.
Zile fadhila pia utakuwa hukumbuki, wamtaja mbele za watu vibaya.
Ndio.
Hii ni tabia mbaya sana.
Shukran sana ndugu yangu.
Asante sana, asante sana. Tabia ya kwanza ndio hiyo ndugu yangu, tushaiweka mezani.
Eh.
Tushaiweka mezani.
Naam.
Aha, hiyo ni ya mtu anakufadhili, tutaizungumzia kwa kina. Hii ni tabia ya kwanza ndugu yangu. Mwenyezi Mungu akubariki sana kwa kuweza kutupatia habari hiyo.
Kabisa.
Na sisi tunajua kuna wengi yanafanyika namna ile ile, ushaelewa?
Tabia mbovu bwana, tabia mbovu sana.
Hiyo ni tabia ambayo tushaiweka mezani tayari. Tushaiweka tayari. Na kama kuna tabia nyingine yote mahali ndugu yangu, usite kutuambia. Maanake hii ni kikao cha uwazi, hatufichani kitu hapa.
Ndio.
Unaona, hatufichani kitu. Alafu ndugu yangu, nimepigwa na butwa mimi. Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Kenya alikwenda kule Mombasa.
Naam.
Amefika Mombasa, watu walimshangilia kwa shangwe na nderemo.
Naam.
Baada ya kumshangilia shangwe na nderemo, kuna vijana tu ambao kwamba wanajifanya wao ni majenzi.
Naam.
Baada ya mkutano kuisha, Walikuwa sijui hawajalipwa, sijui ilikuwaje kuwaje, wakaanza kuleta vurumai vurumai mitaani mitaani fulani.
Naam. Ndio, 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 ndio.
Hawa ni vijana ambao tabia hizi za kwamba mnaenda mahali na shida zenu, halafu unapewa ni 150 200, unaanza kuterrorize wananchi. Hii tabia haikunifurahisha. Mheshimiwa amekwenda, watu wametulia, hakuna kelele. Sasa vijana wakaona tumpata advantage, mheshimiwa hajalipwa, kelele. Huu ni upuzi, na hiyo tabia pia hiyo nafikiri nitaikomesha baadaye.
Weka tabia hapana kule.
Lakini hii tabia hii ya kwanza nafikiri lazima tuiandike, halafu tuweze kukomesha. Na kabla tuendelee, kwanza siku zote kwenye kikao hichi Waswahili kwambia palipo na wazee paharibiki jambo, palipo na wazee paharibiki jambo.
Lazima, lazima. Naam.
Ndio maana tumeweza kumkaribisha shekhe wetu, baba yetu, mwalimu na pia ni president wa wasikilizaji wa Iqra FM. Tungependa kumkaribisha. Karibu sana.
Shukran sana. Bismillah, thumma salatu wassalam.
Ningeomba kukubadilisha kiti tafadhali.
Kabisa hata mimi nimezoea hiyo.
Naam, naam. Kabisa kabisa. Msikilizaji, ni kipindi ambayo bila shaka nakuletea mambo mengi tu, kipindi ambayo bila shaka msikilizaji, tukiwa naye mzee wetu hapa tunazungumza kwa mambo muhimu ambayo yanakuhusu wewe, mambo ambayo msikilizaji wewe ukiyapata pale nyumbani, ukiketi na kusikiza mzee wetu anatupatia wasia, anatuombea dua, bila shaka na maombi. Kama sisi vijana tunapata kulearn kutoka kwake na kujua mambo mengi ambayo yanamhusu. Naam, mzee wetu, karibu sana mzee wetu. Tusalimie na usalimie pia wasikilizaji.
Salimia wasikilizaji na wafungue kipindi rasmi.
Naam.
Shukran sana. Bismillah, thumma salatu wassalamu ala alhabibi almustafa Muhammadin alayhi salatu wassalam. Shukran sana Shuaib.
Naam.
Shukran sana Kazungu kwa kunikaribisha katika idaa hii, idaa mubaraka.
Aha.
Mwenyezi Mungu abariki.
Amin.
Amin, amin.
Kisha natoa salamu umma kwa jumla, Waislamu na sio kwa Waislamu wote. Mwenyezi Mungu atuongoze, atubariki.
Naam. Amin.
Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Amin.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala barakatuh.
Salam.
Shukran sana Tumaini, hata wewe ni mzima na familia nyumbani.
Alhamdulillah, nashukuru.
Basi tumebadilisha masaa kama unavyojua. Sasa masaa pia si mabaya, ni mazuri sana kwetu.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Sasa sasa tumekuwa tunaongea hapa, tumeanza na kufungua kwa simu kuzungumza zile dhiki ambazo ziko mitaani. Wengi Abu Muhammad wanapitia changamoto mbalimbali na kuna tabia ambazo ziko. Ndugu yetu hapa ametujulisha sasa hivi ya kwamba kuna tabia ambayo imemkera sana na angeomba tuiangazie. Hebu tuchukue kabla
Wacha tupokee simu. Naam. Iqra FM, halo. Halo Iqra FM.
Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu sana.
Omar Ali Boy kutoka Kibera hapa.
Naam.
Karibu sana Omar Ali.
Sana Umar.
Sasa hapo daktari ametaja hapo mwisho, daktari amesema hawa vijana wapiga kelele hatujalipwa, hatujalipwa.
Naam. Mhm. Ndio. Mhm.
Hapo sasa ndio nataka kuongelelea mimi. Ni hawa walipaji ni kina nani?
Naam.
Na hawa walipaji wanalipa kazi gani?
Mhm.
Ona.
Mhm.
Sheikh, hapa tunaona kwa mitandao juzi hapa gari kubwa la mtu mkubwa hapa Nairobi linatembea waziwazi, linapatia watu wa nduthi, watu wa nini hawa tunawaita nini, tunawaita boda boda, wanapatiwa pesa wakafanye fujo.
Naam. Mhm. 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 Mhm.
Hebu niambie wewe, ikiwa wewe ni mtu mwadilifu mwenye akili timamu, hapa waona hawa ni Wakenya wanafanya maandamano ya amani, na kwa hakika kuanzia siku ya kwanza walifanya maandamano ya amani, na tuliona sote tulishuhudia kwamba haijafanyika maandamano mengine kama haya, na hata wao wenyewe wanafanya juu chini kujaribu kuzuia baadhi yao wale watu wenye hizo fikra za kupora na za kufanya fujo.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Naam. Mhm. Mhm. Mhm.
Alafu wewe mtu mzima na gari lako na pesa zako uje ulipe watu wakafanye fujo, wewe uko dunia gani?
Mhm.
Hiyo pesa unapatiana, gari kapigwa ni gari ya nani? Si gari ya ndugu yako? Wewe hiyo pesa unapatiana duka likavunjwa, si duka la ndugu yako Mkenya?
Mhm.
Unaona? Sasa wewe ni Mkenya.
Naam.
Shekhe, daktari, nataka huyu mtu mchape kiboko kabisa. Hawa watu wachape kiboko hawa wenye kupeana pesa
Asante.
Naam.
na hawa wenye kupewa pesa hawa sasa si wa Kenya.
Mhm.
Unaona?
Naam. Naam.
Kwa nini mbona wamejiweka duni, hali duni namna hii mpaka wapewe pesa kufanya fujo?
Naam.
Unaona? Kwani wewe hauna akili?
Naam.
Wewe unapewa pesa wewe ndio ukapiga gari la ndugu yako, hiyo pesa utakula siku ngapi?
Naam. Naam.
Unaona?
Yes.
Hii ndio inaturudisha nyuma, na hii
Shukran sana.
Kabisa.
ndio inafanya wanasiasa watuchezee akili mpaka tangu tupate
Naam.
Mhm.
uhuru, wao washajua Wakenya wa kununuliwa, mababa zao ni wa kununuliwa, wa mama zao ni wa kununuliwa, hata wao wenyewe ni wa kununuliwa.
Mhm. Shukran sana. Mhm. Naam.
Kwa hiyo Hao watu hapa wachape uvoko, hao watu wenye kupeana pesa wakanywe kabisa, wasipeane pesa ya kufanya fujo.
Mhm. Mhm.
Asante.
Kwa nini hakuna maandamano, wasipeane fujo, wasipeane pesa kwa maskini, wapeane pesa katika hawa watu ambao mama mboga aende tu asaidie mama mboga ama asaidie bodaboda kama hao kuanzisha nini miradi tofauti tofauti ambapo si ya fujo.
Mhm. Mhm. Naam, naam. Mhm. Mhm.
Kwa nini wapeane pesa ikafanya fujo jamani?
Mhm.
Nauliza tena, kwa nini wewe Mkenya upatie mtu pesa nende ukafanye fujo?
Asante. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Leo tumeanza na pesa ya juu.
Omar
Omari amezungumza na uchungu wake wote. Na hapa tuache kitu. Tumesema hizi tabia tutazikomesha na tunazichapa moja kwa moja.
kabisa.
Nikitangulia kuzungumza hapa Sheikh wetu Abu Muhammad, ripoti tumepata hapa sasa hivi ni kwamba kuna baadhi ya tabia na natumaini unazijua, ushaziona mahali, lakini kwa sababu wewe si mtu wa kuongea sana, ni mtu wa kuangalia na kutoa njia.
Naam. Mhm.
Kwa nyumba yako umekaribisha mtu nyumbani kwako tu, ukamwambia karibu ndugu yangu, kaa hapa, ukamtengezea chai, akaletewa mkate na mayai, akaletewa pale.
Naam. Mhm.
Jioni imefika, ukamwambia sasa wewe kuanzia leo, ukaamua hata watoto wako wasilale pale na pale kila siku, ukasema mgeni atalala pale, ukamwekea pale kitanda, mattress na neti ya simu na mbu mpaka asubuhi. Mfereji uko pale, anaosha, anaoga pale, maji ya moto akitaka, mpaka wakati anasafiri pia unampa shilingi 2000, shilingi 3000, tikiti yako ongeza hapa. Akitoka tu pap, ameenda kule, anasema najuta kwa nini nilikwenda kwa Abu Muhammad, ama najuta kwa nini nimeenda kwa Daktari Fahamu.
Mhm.
Kitanda kidogo cha primary school ndio napo mimi nalalia. Nimeenda pale kwa nyumbani, bafu yake ni ndogo, mifereji imekatika katika. Nyumba gani ile? Huyu mtu nimetoka pale, anikuta nimetoka mbali, nimekuja, anipa shilingi 3000 peke yake mimi. Chakula chake kinapikwa nyumbani, kitunguu kiko mbali, tomato ziko mbali, mchuzi ni, unaona, anaanza kuzungumza mabaya. Hakuzungumza akiwa hapa, lakini ametoka tu akaenda. Ule ngwana wote uliomfanyia wa kumwambia bana, ndugu yangu karibu, lala hapa, kula hichi, hichi na hichi, amesahau hizo fadhila. Watu husahau hizo fadhila, na wako katika mtaa yetu, tuko nao mtaani kwetu. Huyu mtu atakapokuwa anaongea mtu mwingine, story ya kwanza ya pili ni kuhusu safari aliyokuja kwako, kwamba tembea kote, lakini pale pale si mahali.
Pale usiende.
Na mi hata naona ni mama, nafikiri kunguni pale, kuna kunguni pale, anaanza kutoa mambo maajabu maajabu. Sasa wewe unapita mahali unasikia huyu jamaa analala kwa yule jamaa jana pale, nasikia alikaribishwa kwa yule jamaa, kuna kunguni. Huyu mtu aina hii, wewe ni binadamu aina gani unayekaribishwa mahali fadhila huna, usaidike vipi?
Naam, naam.
Na maana kaburini pia utafadhilika wewe.
Mhm.
Hawa ni watu ambao hawana asante, na tuko nao mitaani, tuko nao watu kama hawa hawana asante, hawafadhiliki. Na kama hufadhiliki hapa duniani, hata ahera hutafadhilika. Kwa sababu jambo la kwanza, kuwa na asante, shukuru. Unafikiri huyu mtu anatoa shilingi 3000 amekupatia wewe, amejinyima vitu vingapi? Jiulize, kitanda cha paka anatoa watoto wake pale, akaamua alale chini, wewe pewe kitanda ulale, unafikiri ameudhi watu wake kiasi gani? Kitambo cha ametolea neti watoto wake, umewekewa wewe usimwe na mbu, watoto wafunikwe shiti, hiyo ni fadhila amekufanyia. Alafu leo unaenda kumzungumza vibaya. Mbona tuna watu wapuzi dunia namna hii? Tunaishi vipi maisha haya? Abu Muhammad, hebu kielimu tu, kielimu peke yake. Watu kama hawa katika dunia hii huwa kwa Mungu anamkosea kiasi gani? Au watu kama hawa katika maisha ya sasa tuwachukulie fungu gani, Abu Muhammad, wenye tabia kama hizi?
Shukran sana kwa hilo, lakini ningeomba wacha tusikize hawa wenye kuchangia wanasema nini.
Naam.
Naam. Abu Muhammad ametupa ngoma kwa wasikilizaji.
Naam.
Umekaribisha mtu kama huyu nyumbani, lakini umesikia fununu kwamba anakuongelea vibaya. Huyu mtu utamfanyaje? Amekuja kwako, ndio umemfadhili vizuri sana, umempa kula, umempa kulala, umempa paka tikiti. Kesho asubuhi wasikia tu, huyu jamaa alilalamika sana kwako bana, alikuja anasema hata chakula alichompatia aliumwa na tumbo karibu siku mbili. Huyu mtu utamwambia nini? Wewe msikilizaji, nazungumza na wewe katika kitengo cha KIKOTO cha Iqra. Tabia hii kabla tuchape, wewe ukisikia mtu amezungumza mambo kama hayo kwako, umemkaribisha, amekula, amempa malazi, umempa tikiti, yani kila kitu umemfanyia. Oh, TV yake jamani ndogo, hamwezi angalia watu wawili mpaka mmoja afunge jicho. Oh, sijui huyu mtu amekuja pale kitanda chake cha boarding, unasikia anazungumza mabaya kwako na ulimkaribisha. Je, wewe msikilizaji, bila Abu Muhammad amezungumza, Ukipata fununu hizo tu kwamba Daktari Fahamu walikuja kwako lakini anazungumza haya, wewe utachukua hatua gani? Ama utafanya nini? Ama mtu huyu ni mtu aina gani? Very simple question.
Hakuna kitu kibaya Fahamu Kazungu kama ukipita mbele ya watu unasikia, ukipita unasikia kicheko kule, maneno kule, wanazungumza kule jamaa, alafu unasikia mpaka unaona wakipoint hivi,
Ehe. Wache kwa wewe bana. Kina mama amekaa hapo wasikia, hey, kitanda chako cha bodi.
ndio huyo
No bro, hiyo ni mbaya.
inauma bwana.
Hebu tupatie namba ya simu kwanza kwa wale wageni wanasikiza kitengo cha Iqra.
Naam.
Namba zetu za simu watajie pole pole, halafu tuweze kusonga mbele na tabia hizi zinazokera binadamu, zinazokera wananchi, zinazokera Kenya sana. Na hii ni tabia ambayo hatungestahili iendelee katika maisha haya.
Naam.
Iwapo wewe msikilizaji ushawahi kuhosti mtu kwako nyumbani na akatoka hapo akazungumza vibaya, lazima kuna jambo kwenye roho yako unamfikiria kuhusu.
Naam.
Huwa unafikiri kuhusu nini?
Ndio.
Ndio maana tunaelimishana, tunafunzana hapa hapa na tunarekebishana kwa kila jambo linalofanyika. Tunaweka Mungu mbele, kwa sababu mimi siamini kama kuna siku mtu akiniambia hivyo, labda pengine nitakuja nikose kumsaidia, nitaweza kumsaidia tu, lakini sitasahau.
Naam.
Unaelewa?
Bila shaka
Sitasahau. Na siku zote tunasema tusipoelimishana leo tutakuwa ni wanafiki.
kabisa.
Lazima tuelimishane kwa tabia kama hizi.
Tutaamua sisi baadaye.
Yes, tupate namba ya simu bro.
Namba yangu ya simu bila shaka msikilizaji ni 0727444454, 0738648881. Nitarejea tena 0727444454, 0738648881. Unazungumza vipi tabia hii ya wewe umealikwa kwa mtu alafu wewe ndio unaeleza mambo mabaya kuhusiana na yule jamaa ambaye ndiye amekuwa mkarimu kwako, amenyima hata nyama wanao patia wewe, wao umekula managu hiyo kavu, wewe ukaekewa mchuzi, alafu tena wewe kwenda kuongelea mtu vibaya kule nje.
Kabisa. Kabisa. Naam. Naam.
Jamani,
Kuna watu washasaidia watu hapa na wanasengenywa mpaka leo.
acha tupokee simu hii. Fahamu Kazungu, Iqra FM, halo.
Halo, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Mama Rehema kutoka Kawangware.
Karibu mama.
Karibu sana mama Rehema.
Mungu akuhurumie.
Nashukuru na nashukuru kwa wote kuamka salama kwa sababu ya Allah.
Naam. Amin.
Mtu kama huyo, unajua ukimuuliza utaudhika, na vile unamfanya utaudhika.
Mhm. Mm. Mm.
Mtu kama huyo ni kumwachia Mungu, kumwambie Mungu mwenyewe alipishe vitu kama hizo, kwa sababu ulimfanyia wema na ni binadamu.
Mhm. Mhm.
Unajua binadamu hatuna wema.
Mm.
Ukiwa mzuri ndio unazidisha, ukiwa mbaya ndio kuzidi.
Mm.
Sasa mtu kama huyo mi naona ni kumwachia Mungu tu. Mwenyezi Mungu atampiga kiboko chake na yeye mwenyewe atashangaa, atafikiria kwani kuliendaje?
Naam. Mm.
Kitambo arudi back kufikiria vile ametangaza wema, naye Mwenyezi Mungu achelewi na anakujaga saa zozote.
Mm. Mm.
Sasa nataka kualika Jitimai hapa Lota Muslim Abubakar, tunataka sana kumsikia aje tutolee mawaidha haya na tutoleaga kwa redio.
Mm.
Mwenyezi Mungu amjalie wote mkuje tarehe 2, 3 mpaka 4, mnakaribishwa Jitimai Lota Muslim. Fahadha, salamu alaikum.
Shukrani sana.
Wa alaikum salam wa
Wa alaikum salam.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
rahmatullahi.
Huyu anaitwa Mama Rehema.
Mama Rahma.
Mwenyezi Mungu amhurumie.
Mm. Amin.
Amin.
Na Mama Rehema wote Mwenyezi Mungu aongoze awabariki yeye na familia yake.
Naam. Naam. Naam.
Shukran sana kwa hiyo maoni yake.
Asante sana mama yetu.
Naam.
Kuna kijana anaitwa Musa, anaitwa Mustafa Musa, anasema yeye ule ukarimu aliofanya atakapomuona anamdai pesa yake kwanza. Ya, atamdai pesa yake.
Ile alimpa.
Anasema kwa sababu kama mimi nilijinyima nikampatia na amekwenda ongea mbaya, acha niregeshe pesa yangu ndio aambie watu vizuri kama nilimpokoni nilimdai ile pesa. Kwenye maoni yake alipokuwa anazungumza huyu bwana kwa ile dhiki na tabu na madeni. Unajua ndugu yangu,
Sasa mtu anamsema hivyo kwanza atakurudishia kweli? Sasa wewe
kama ni wewe unajua kama kuna mahali nafikia mtu anakushukutana.
ndio nimekuambia.
Mama yetu amesema yeye atamwachia tu Mungu.
Anamwachia Mungu.
Ndio, lakini si wote binadamu wote wako sawa sawa. Kuna mtu atatoka hapo na rungu bro. Atakwenda mfuata, salamu alaykum bana. Juzi ulikuwa unasema nini wewe? Ba kwenye kichwa. Na kuuliza unasema nini? Bure. Unaona uliambia, unaona kuna wengine wako na hasira. Sisi sote hatuna akili tofauti, hatuna akili moja.
Naam.
Tuko na akili tofauti tofauti na mawazo tofauti tofauti. Kwa hivyo hizi tabia zipo katika binadamu.
Ndio.
Abu Muhammad Mkana.
Unajua hatari kwanza. Bismillah. Angalia hatari kwanza. Mama Rehema huyu amesema maneno
Naam.
Naam.
hatari.
Naam.
Na watu wanaona hiyo ni maskara.
Mm.
Unajua Kazungu, mtu ikwambia wewe nimekuachia Mungu ni hatari sana.
Naam. Ndio. Mm.
Kuna zaidi ya Mungu?
Hakuna.
Hakuna zaidi ya hapo.
Yaani mtu ikikwambia wewe, watu wanaona hiyo ni kama ni rahisi.
Amefika mwisho. Amefika mwisho yani.
Watu wanaona ya kwamba hiyo ni maneno basi hivi tu, wanataka maneno mengine.
Mm. Ndio, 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 ndio.
Kuna maneno zaidi wewe kuachia Mungu, na ikiwachiwa Mungu subhanallah, ni hatari sana.
Hapana, zaidi hapo hakuna. Yeye ndo final hapo.
Unaona sasa? Kwa hivyo tusione wakati mtu anakuambia wewe ama wewe unamwambia mtu nakuachia Mungu, Abu Muhammad nawaachia Mungu, nafahamu usiku hiyo nisilale, nimtafute huyu jamaa ambaye ananiwacha mimi kwa Mungu, nimwambie tafadhali sana usiniwaachie Mungu, wacha tumalizane hapo sasa hivi, tumalizane hapo.
Ndio. Mm. Naam. Mm. Mm. Ndio. Naam. Ndio. Eh. Ndio. Tusimalizane hapa kwa ndio, ndio.
Kwa
Kweli.
Naam.
hivyo hiyo nafaa watu wafikirie juu ya hilo.
Ndio.
Mambo ya kusema nawaachia Mungu, basi kama umeniwaachia basi ni hatari.
Naam, ni hatari.
Hakuna mali zaidi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wale wanafahamu, kwa wale anafikira ya kibinadamu ya kisawasawa, mbali na dini, mbali na dini.
Aha. Ndio. Naam. Naam. Mm. Naam.
Kwa yule anafikira kisawasawa, kuachia Mungu ni hatari.
Naam. Ni hatari. Huwa mtu amekuamulia kwamba yeye amefika kutani na jibu lako utalipata kwa Mungu.
Subhanahu, ni hatari.
Ndio.
Na Mungu hawezi kukuacha.
Naam.
Unajua haki zote Mwenyezi Mungu haki yako na yeye naweza kukusamehe wewe, lakini haki ya binadamu ni hatari.
Naam. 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 Ndio. Naam.
Yani wewe kudanganya mtu, kunyang'anya mali yake, ambao unafanya maajabu kwa binadamu, hii ya binadamu Mwenyezi Mungu hawezi kusamehe, bali unakuja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ambacho hakuna siku nyingine.
Ndio. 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 Naam. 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 Mm.
Siku hiyo ikianguka umeanguka, siku hiyo umepita umepita.
Ndio. Naam.
Kwa hiyo lazima watu waangalie sana,
Naam.
Naam.
tahadhari na sana.
Naam.
Mtu kuambia unawaachia Mungu, hii ni hatari,
Hatari.
Mm.
Na watu wengi nafikiri unaambia watu wengi washakuambiwa midomo kama huu.
hatari sana,
Watu wengi washaambiwa. Kuna wengine washaambiwa hivyo na wazazi. Mtoto wangu kama mimi unaona mimi nakwambia hunisikizi na kuachia Mungu.
ni hatari.
Huyu ni mzazi anakuambia hivyo. Ninakwambia haya mtoto wangu usikizi, unakwambia hivi mimi nakuachia Mungu. Sasa watu waambia ah, nini bana, tushaona mengi bana. Mtoto anaambia babake hivyo, tushaona mengi. Kumbe hujaona mengi bado. Mengi yana Mungu mwenyewe. Unaona? Kwa hivyo nafikiri kwa wale sisi kama wananchi ama binadamu katika hii dunia, tusifike mahali wakaza mtu.
Naam. Mhm.
Na mimi naamini kabisa ndugu yangu, kuna watu hapa kuna watu washawahi karibisha watu manyumbani kwao.
Naam. Mhm.
Hiyo tusidanganyane. Kuna watu hapa washawahi karibisha watu nyumbani na wakasikia mambo tofauti huko nje. Unaelewa?
Ndio.
Hii ni tabia ambayo iko kwa sisi binadamu. Unaelewa? Hata wakati wa maharusi, nafikiri wakati wa maharusi unaona sometimes watu wanaalikwa wengi.
Familia ni kubwa.
Watu wakitoka pale sikia harusi gani hii na ni harusi hii. Hii ni harusi hii.
Washabambanya, washakula, alafu ndo wanatoka baadaye wanasema.
Mchele kilo 100 nyama tatu. Mchele gani nini? Wangeenda harusi ya kijana aitwa Fahad kule wangeona.
Wacha tusikie watu wapige simu yani.
Mm.
Namba yangu ya simu ni
Tunangoja.
Mm.
0727 msikilizaji 444454 0738648881 msikilizaji ndani ya 95.0 IQRA FM, idhaa iliyo tofauti.
Mm. Mm. Naam, na vile vile pia kumbuka kuna kitengo cha Abu Muhammad anatupatia nasaha yake, amejiandaa na pia atatuelezea jinsi ambavyo atatuweka sawa, jinsi atakavyozungumza yale masuala ambayo tutafaa sisi tuwasikize na tuwe sawa.
Naam. Mhm. Naam.
Na tumesema leo tunafungua simu mapema, ndio kwa sababu hatuachi mtu nje.
Ndio.
Tupokee simu kwanza Kazungu.
Hatuachi mtu nje leo. Piga simu, hatuachi mtu nje.
Kabisa. Iqra FM, halo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum
Wa alaikum salam.
Ni Hadija Hussein.
salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, Khadija.
Karibu Hadija.
Mama Khadija.
Sheikh wetu, salamu alaikum.
Wa alayhi salam wa rahmatullahi wa barakatuh Mama Khadija.
Kazungu na Shuaib.
Shaib. Naam.
Naam, naam.
Nasema hivi, ile ameniudhi mimi ni misikiti, simu wakiingia msikiti wafunge kabisa,
Mm.
Mhm.
wanaweka watu wasiwasi.
Mm.
Mtu iko karibu na wewe, sasa simu yake anaingia na wewe uko mbele ya Allah.
Mm.
Na wanawake, nasema ya pili ya wanawake,
Mm.
Mhm.
kuongea kwao ni aura, wanyamaze kwa msikiti wakienda
Mhm.
Mm.
mpaka watoke, wakitaka kupiga story, apige story mbele ya msikiti.
Mm.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mama Khadija huyu.
Mama Hadija amekuja na kero yake inamkera.
Mama Khadija Hussein. Mama Khadija, Mwenyezi Mungu abariki Makhadija wote.
Naam.
Naam.
Makhadija wote walikufa,
Amin, amin, amin.
Amin.
Mwenyezi Mungu amhurumie, na mama Rehema wote
Amin.
Mm.
na Khadija Ummul Mu'minin, Mwenyezi Mungu awakutanishe na mama yetu Mama Khadija.
Mhm.
Angalia, hiyo ni ajabu.
Mm.
Ikienda kotini umwambie funga simu, wewe mwenyewe unafunga, unasema hapo ni kotini, kotini ya binadamu.
Mm. Mm. Unafunga. Mm. Ndio.
Unakuja nyumba ya Mungu unacheza ndani.
Mm.
Tena ajabu, Hapa nalia simu, huko nalia simu, katika nyumba ya Allah.
Mm. Mm.
Hii kuonyesha maana yake nyumba ya Allah haiko katika roho yetu.
Mm.
Hii inaonyesha ya kwamba Mwenyezi Mungu haiko katika akili yetu.
Naam.
Unajua hii hata kusali kwetu hivi sasa utaona kama mtu amezoea tu.
Naam. Ona swali malizo ende zake.
Unaona kama umezoea.
Mm.
Unajua kuna wakati ya lunch ikifika, maana yake wewe lunch imefika, wewe unajua lunch imefika.
Ndio. Imefika ndio.
Hii sala zetu amekuwa hivyo. Misikiti tunafika, hatufiki.
Naam.
Wakati tunafika nyumbani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nafaa kufika na heshima na adabu.
Ndio.
Angalia wakati unatawadha.
Naam.
Unatawadha.
Naam.
Wakati unatawadha unajiosha mkono.
Mm.
Maana unatoa chafu yote.
Ndio.
Ile chafu alishika nje.
Ndio.
Ile dhulma alifanya nje na hii mkono.
Ndio.
Maana unaosha.
Ndio.
Unaona sasa?
Ndio.
Maana Mtume Muhammad kulingana na hadithi yake alayhi salatu wasalam, dhambi ya misho natoka ni ile maji ya misho toka kwa kidole yako, mkono umeosha.
Mm. Mm. Ile tone ya mwisho ya maji.
Ile tone ya misho ya maji ndio unaondoka na dhambi ya mkono.
Ndio.
Unaosha uso, uso ambaye iko pua hapo, macho iko hapo, misikio iko hapo, mdomo iko hapo.
Mm. Ndio. Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Maana unaosha ile chafu uliona nje, unaondoa chafu ya macho,
Uliona kwa macho, ndio.
Ndio.
Mm.
ile kuangalia huko na huko, pua unaondoa ile kunusa machafu, mdomo unapiga usikutoe, yani unapiga mali uchafu unaondoa machafu, alikula nyama ya watu, unaondoa hilo na mswaki na nini, hapo ndio nafahamu mtu aanze khushu' kuomba, maanake unaenda kusimama mbele ya Mungu.
Mm. Mm, ndio, ndio. Uliongea maneno mabaya mahali. Mm. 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 Mhm. Mm.
Mguu unaosha, maanake mguu ameenda sana mahali mbaya, mahali machafu machafu, mahali ambapo Mwenyezi Mungu yuko radhi juu yake.
Mm. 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 Kanyaga mahali mbaya. Mm.
Sasa maji ya kutawadha ndio naondoa hiyo.
Mm.
Angalia, na katika kutawadha unatawadha unasema bismillah, bismillahir rahman.
Ndio. Mhm.
Kama unatawadha hujasema bismillah, hujatawadha, hiyo wudu hajakubalika hata umeoga tu basi.
Ndio. Hujatawadha bado. Hiyo umeoga mkono na miguu peke yake. Mm.
Unaona sasa yani?
Ndio.
Sasa hii maana yake ikiwa nakuja na nia kama hiyo, na naomba na mimi nilisema, nafikiri nilikwambia wewe, sijui nakwambia mwingine katika idhaa nilisema, angalia ikisali asubuhi leo,
Mm. Naam. Ndio. Yeah. Mm. Ndio.
baada ya kusali salati subuhi, mchana wote umekaa, dhuhur unafika pale unasali unakaa kutoka asubuhi mpaka saa hii nimefanya dhambi gani?
Mm. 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 Umefanya unatubu.
Unatubu pale. Unasikia ni?
Ndio.
Khairi gani nimefanya? Unashukuru hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mm.
Kisha anarudi tena kazini. Unakuja tena salatul asr. Hivyo hivyo unajiangalia mangapi nimefanya ambacho Mwenyezi Mungu haiko radhi juu yake.
Mm.
Unafanya toba pale. Maana hata kwa rahisi kwako, khairi ngapi umefanya na ubaya ngapi nimefanya, ubaya unafanya toba.
Mm.
Khairi umefanya unashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Khairi umefanya na ahli yako.
Mm.
Khairi inaanza nyumbani.
Mm.
Khairi inaanza nyumbani. Dini inaanza nyumbani. Dini haanzi nje. Mara nyingi leo sisi tunazungumza na watu na sisi wenyewe ile tunazungumza hatuko. Hii ni hatari. Asir maana ndio hivyo.
Mm.
Kisha maghrib, kisha isha. Wakati umesalisha sala salatul isha.
Ndio.
Hata wafanyi biashara nafikiri biashara yao wanahesabu, wanaangalia hasara ngapi umepata, faida ngapi umepata.
Mm.
Isha unajiangalia mangapi umefanya, makosa ngapi nimefanya.
Mm.
Naam.
Mm.
Unafanya toba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unarudi kwa Allah, ya Allah hii unisamehe.
Mm.
Kwa sababu hata wakati nilifanya sikufanya kupenda kwangu, kwa sababu ya udhaifu wa binadamu nimeteleza, ya Allah unisamehe.
Mm. Ndio. Naam.
Yani unaendelea namna hiyo, maisha unaishi namna hiyo.
Mm.
Ndio Saidina Umar radhiallahu ta'ala anhu wardahu, hasibu kabla an tuhasabu. Maana Mwenyezi Mungu atakuja kuhesabu wewe Kazungu, atahesabu Abu Muhammad, atahesabu Shuaib, hii machezo itaisha.
Ndio. Naam. Itaisha kabisa, itaisha.
Kwanza ujue hii machezo tunazungumza ovyo ovyo, puzi puzi mingi, hii itaisha.
Ndio. Ndio, itaisha.
Itaisha wakati unaingia kaburini.
Mm.
Unaona sasa?
Kweli.
Kwa hivyo Mama Khadija anasema mtu ikia fungeni simu yenu, na ikiingia katika misikiti, jamani, simamisheni mambo yote.
Mm.
Maana angalia Kazungu na Shuaib, umma wetu leo ukiangalia wakati ile dhiki kwao, saa hiyo ndani ya misikiti wanaona dhiki sana pale kukaa, kutilia, wanasikia dhiki sana.
Naam. Mm. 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 Ndio.
Tunaona anaangalia masaa kabla hata imam kumwambia adhini, yani imu yule muadhin wao ndio anaamrisha wewe kimu, maana saa umefika, watu wanaanza kusimama simama mbele ya Allah, katika nyumba ya Allah.
Naam. Ndio, ndio. Naam. Ai. Ai. Naam.
Ni unaona dhiki, hakuna astaghfirullah, hakuna subhanallah.
Dhiki sana. Wanaona dhiki.
Hata kikao yako ile kikao kukaa, anakuambia hapa si pahali pako bwana, ondoka.
Mm. Mm.
Utakuta Sheikh anatoa darsa leo katika misikitini, 10 amekaa pale, 5 anashughulika na simu, 5 umelala.
Naam. Mm. Mm. Mm.
Ikitoka pale hajui Sheikh anasema nini, amefundisha nini.
Anasema nini? Mm.
Hali ya umma na huzunisha sana. Kwa hivyo tunaomba Vile unafunga simu kautinia kwa kautinia, kuna mtu anakuambia kwa nini kienda nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isifunge?
Mm. Naam. Ndio.
Na ajabu tena ilani wameandikwa katika misikiti yote, wameweka ilani, umma sijui anaelekea wapi, ilani hizo hawaoni.
Misikiti yote. Yeah. Ni dharau, ni dharau, dharau, dharau.
Yani maajabu. Angalia ajabu katika misikiti, utaona ajabu moja ikikohoa wote watakohoa.
Naam. Naam. Wote kwa wote. Ndio, ndio, ndio.
Si maajabu hizi? Yani kitu la kuhuzunisha sana, kitu la kushangaza.
Mambo ya kitoto sana.
Katika nyumba ya Mungu unafanya hivyo. Sasa ikiwa mtu anafanya katika nyumba ya Mwenyezi Mungu anafanya hivyo, utataraji nini wewe?
Eh. Mm.
Naam.
Ikiwa katika nyumba ya Mungu haiheshimiwi Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahadan. Mwenyezi Mungu anasema subhana, hii ni nyumba yake.
Naam.
Hapa ndio unakuja kueleza matatizo, kueleza bal unakuja katika msikitini, unakuja na mili, roho iko nje nje, roho haiko ndani ya msikiti.
Naam. Mm. Nafikiri
Anahuzunisha sana.
Naam.
Angalia leo salati al-maghrib ama salati al-isha ama salati subh, ikisalisha imam, baada ya kutoka uliza imam amesalisha na sala gani, wote hawajui amesalisha na sura gani.
naam. Mm. Amekuja tu akaenda zake.
Hii ni maajabu.
Nakuja tu.
Mimi wacha nikukumbushe jana. Nakumbusha jana ilikuwa ni Juma. Jana kuna jambo lilinishangaza vile Mangu Hadija amezungumza. Wakati watu wamefunga swala wanaswali, kuna bwana alikuja na mtoto, si mmoja wawili.
Ndio
Sasa akaona kwa sababu hawa ni watoto, amewafungulia game kwa simu na volume ya juu.
ndani ya msikiti,
So nasikia tu pale chaka cha cha, watoto hawa watoto wana hiyo watoto wanaangalia katuni.
ndani ya msikiti.
Sasa huku unasikiza una concentrate na swala, na huku kuna mtoto nyuma ako na simu ameweka volume ya juu. Sasa watoto wanapigania simu, huyu ataka simu acheze yeye, huyu ataka. Ni maajabu haya. Mpaka nikauliza baada ya swala, nikamuuliza brother, wewe ukija hapa wewe unafikiri unakuja sokoni ndugu yangu? Hebu angalia wakati watu wanaswali wote wana concentrate na mtoto kwa simu. Kwa nini usichukue simu ukaweka kwa flight mode?
Naam.
At least watu wapate kuswali. Asema ati wajua hata wangesumbua hawa. Sasa kusumbua huko kwa kupiga kelele na kupiga hizo, yaani balaa, mitihani. Ndugu zangu, nyumba ya ibada si sokoni. Nyumba ya ibada si mahali gereji. Nyumba ya ibada si stage ya matatu kwamba ngoja matatu uende zako. Ni mahali ambapo ni wewe unaongea na Mwenyezi Mungu wako.
Subhanallah.
Naam, naam.
Ndio.
Sio kama tuelewana. Sasa leo hii wewe ni mtu umetoka nyumbani kwako ukiwa umetia nia, naenda msikitini mimi kuswali, naenda msikitini kwa ibada. Hii simu unaokuja nayo ni kwamba hujui kama na ringtone ama ni kusudi. Manake ukiingia msikitini pale, ukifika tu msikitini hapo, akili yote iko pale. Jambo la kwanza ni kuzima simu yako. Kabla hata ukaotade, zima simu yako.
Ndio.
Hapo ndio ibada inapoanza. Kama Abu Muhammad alivyozungumza hapa, wengi kwa hawajui maana ya kutawadha maana yake nini. Mtu anataka kwenda kumwaga maji hivi mara moja amalize, usafi masafio, masikio utosi kidogo mara moja, ashamaliza mguu huyo, enda swali. Kuna procedure inafuatwa.
Sasa tunaomba wapige simu.
Naam. Naam.
Naam.
Maana huko nje tasikia ya kwamba najua simu hawachukulii. Sasa simu iko wazi, pigeni simu tusikie maoni yenu.
Kabisa kabisa.
Tumefungua simu mapema sana. Kiingia tumeachilia simu. Unaona? Tunataka kuacha mtu nje. Hizi dhiki zinazozungumzwa hapa, kuanzia ndugu yangu wa kwanza kuzungumza kuhusu masuala ya wale wasiokuwa na fadhila, wapo, na Mwenyezi Mungu awafungue macho wale ambao wanapokaribishwa mahali wanakuwa na fadhila. Pili, tunazungumzia masuala ya simu kama unavyosikia, hata wewe hapo ulipo msikilizaji, ushae kwenda msikitini ukayaona haya yakifanyika. Mbali na hiyo ya kukohoa, unajua watu wanafanya makusudi wengine, ni kama na kifua mahali angoja mwenzake akohoe kidogo, basi kumbe itaruhusiwa.
Sijui.
Wote inakuwa kwaya.
Ajabu, ajabu.
Hizi zinafanyika hapo Muhammad. Zinafanyika. Hizi zinafanyika. So ni matatizo ambayo tunazungumza maswala ya ni tabia gani inayokukera, inayokuudhi, inayosikitisha, uliokumbana nayo mpaka sasa unajiuliza, je, huyu ni mtu amenifanyia hivi? Umenipata?
Ndio.
Namba zetu za simu zisome tena.
Namba yetu ya simu msikilizaji, dakika ni 45 baada ya saa 3, 0727444454, 0738648881. Pia tueleze tu tabia ambayo unaona ni balaa msikilizaji, ambayo unaona huwezi vumilia, umevumilia kwa muda mrefu. Mama Fatuma anasema namuombea tu dua yule mtu, kwani imani yake aliko si imani safi, na mambo yake sitaingilia, namwachia tu Mungu, siwezi mzungumzia tena.
Imani yake si imani safi. Naam. Unaona sasa?
Sasa unafanya nini? Tupokee simu hii.
Shukran sana Mama Fatuma.
Hapo ndo watu unasikia watembea wazungumza peke yako.
Warahmatullahi taala wa
Ndio.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunakungoja sana.
Shuaib Ali, Daktari Fahamu Kazungu na Fadhila Sheikh Abu Muhammad.
Naam.
Naam.
Hamjambo?
Tushukuru Mungu alhamdulillah. Karibu sana mhubiri.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Mnanipata?
Sana.
Pata sana.
Tunakupata vizuri kabisa.
Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa siku ya leo na kwa kuwa na mmejaliwa mgeni mtukufu hapo Sheikh wa mashehe,
Mhm. Mhm.
Naam.
Naam.
Mungu amjalie kila kheri Sheikh Abu Muhammad.
Amin ya Rabb.
Kuna msemo wa Kiswahili unasema mgeni kumpokea kumbe ni kujichongea.
Ndio.
Ni kweli.
Mhm.
Kuna baadhi ya wageni kweli hawana adabu, hawajui utu na ungwana.
Mhm. Naam.
Mtu katika desturi ya Uislamu, ugeni kwanza ni siku tatu.
Mhm.
Watu hilo walitilie maanani sana.
Naam.
Umekwenda kwa mtu usikae zaidi ya siku tatu.
Mhm. Naam.
Sheria imemlazimisha kwa hizo siku tatu akukirimu.
Mhm.
Ikiwa utazidisha siku ya 4 na 5, basi hiyo inakuwa ni sadaka.
Naam.
Kwa hivyo ukienda, usiende kuwapa watu uzito.
Mhm.
Umemaliza ugeni wako, ukiingia unaambiwa uwe kipofu, yaani yale yote utakayoona kule, mapungufu yote wewe yabakie na wewe, na ukiondoka uwe bubu, usiwe unaondoka kama hivyo tulivyoambiwa, unakwenda unatangazia tangazia huko kuko hivi, alinipa masaha, alinipa bure.
Naam. Mhm. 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 Naam.
Hii ni hatari na ni kitabia mbaya sana.
Mhm.
Pia katika kualika wageni, tualike wageni wenye uchaji Mungu, wageni wenye tabia nzuri.
Naam. Ndio.
Uislamu imekataa kualika wageni ambao ni mafasiki, hawana adabu.
Naam. Mhm.
Watu kama hao usiwaalike ndani ya nyumba yako.
Naam. Mhm.
Pia ukiwa labda na dhifa, ualike wageni si matajiri.
Mhm.
Wewe ati kwa maana ni tajiri ukaita matajiri wenzako peke yake, hiyo Uislamu pia imekataa.
Naam. Naam.
Ukialika matajiri, hakikisha pia kuna kundi la maskini katika dhifa hiyo.
Mhm. Mhm.
Na pia nikimalizia,
Naam.
kufuata mwaliko.
Naam.
Unapopewa mwaliko uangalie na uende kwa heshima zako.
Mhm.
Kwa mfano Shuaib, unaweza kupata mwaliko aina mbili.
Naam. Mhm. Naam.
Mwaliko wa kwanza, mhubiri, nimekualika kwangu.
Naam.
Mwaliko wa pili, rais wa taifa akakualika Ikulu.
Mhm.
Shuaib, utakwenda wapi?
Kwa rais.
Sasa Uislamu unakataa hivyo, unaukubali ule mwaliko ule uliotangulia mwanzo, hata kama mhubiri ni msoto, maadamu unamtangulia rais, unatakiwa uje kwangu.
Naam. Mhm. Naam. Naam.
Huo ndio Uislamu.
Kabisa. Mhm.
Na kula na maskini. Mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Allahumma salli wa sallam alayhi.
Salaam.
Hasan ibn Ali radhiallahu anhu, kuna siku alikuwa anatembea yuko juu ya mnyama nyumbu, akaona maskini wamekaa mahali wanakula chakula.
Mhm. Naam. Mhm. Naam.
Wale maskini wakamwambia, ewe kijana wa Fatma binti Rasul,
Mhm. Naam. Mhm.
Alayhi salatu wassalam.
tunaomba uje ule pamoja na sisi.
Naam.
Hasan radhiallahu anhu akashuka chini akasema, mimi nimezaliwa katika familia ambayo haina kiburi.
Naam. Mhm. Naam.
Kakaa chini akala na wale masikini.
Mhm.
Je, hawa viongozi wetu, je, hawa wenye pesa wanakula katika nyumba za maskini?
Naam.
Abadan. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mhm.
Wa alaikum salam
Wa alaikum
Alayhi salam wa
wa rahmatullahi
salam wa
rahmatullahi wa barakatuh.
ta'ala wa barakatuh.
rahmatullahi.
Shukran sana kwa hilo mhubiri Ramadhani.
Nafikiri mhubiri alipozungumza hivyo, pia najua kuna baadhi ya watu wana tabia wakaribishwa nyumbani kwa mtu, wakiambiwa vueni viatu hapo nje, hataki kuvua viatu.
Mhm. Ndio.
Wako nyumba yako ni nzuri, unajua unaweza kuswali mahali popote kwako nyumbani kwa sababu ni safi.
Mhm. Naam. Mhm.
Lakini kuna mgeni anaweza kuja akamwambia karibu nyumbani bana, karibu, vua viatu hapo nje. Ah, mimi siwezi vua. Wacha tutaingia tu hivi. Sina mchanga mimi, sina mchanga. Ah, vua viatu hapo, siwezi hiyo. Yaani tuongee nje.
Naam.
Hawataki wageni kama hao, mmemwalika kwako lakini hataki.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo tutazungumza sana masuala kama hayo.
Mhm.
Tupokee simu tena.
Pokea simu nyingine. IQRAFM, halo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Abdallah Kabosi.
Karibu sana Abdallah.
Karibu sana Abdalla.
Mimi nilifika hapa nikashindwa.
Mhm.
Ukiingia mosiki lazima simu yako ikuwe off.
Naam.
Sasa nilifika hapa tunasema Allahu Akbar sujud.
Mhm.
Mtu simu inaitana, kashindwa hapa.
Mhm.
Hakuna hiyo nini. Hata Mosque ilianzia kwa hiyo mosque ya Karai, katoka hapo kaenda Kawangware, katoka hiyo Kawangware kakuja hapa nini Zambezi, Sigona.
Mhm. Naam. Mhm.
Kila mosque namna hivyo. Sisi mosque yangu UG, mimi ni vice chairman. Tuliandika tu hapo kwa mlango hivi. Ukiingia mosque simu yako off.
Mhm. Mhm.
Simu ikiitana wewe umeingia ndani, tulikuwa na fine hapo ndani.
Mhm.
Hey, mimi nilifika hapa nikashindwa, hawa watu wajui dini ama
Naam, naam. Mm.
Ni madharau, ni madharau.
ni madharau. Sasa umeingia nataka kuongea na Mungu, sasa umeacha simu kwa nini? Lazima hata mimi niliambia mwalimu, amwambia imam, hawa watu wanafanya madharau sana, lazima
Abdalla, nikuulize swali. Naam. Ehe. Ehe. Abdalla, nikuulize swali, Abdalla, nikuulize swali moja tu Abdalla. Wewe umesilimu ama umezaliwa katika Uislamu? Umesilimu ama umezaliwa katika Uislamu?
mimi nilisilimu tu.
Mhm. Shukran sana Abdalla Kabos.
Shukran sana. Lala Mungu akubariki.
Salamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Salamu.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Unajua mtu ambaye amesilimu na mtu amezaliwa katika Uislamu huwa ni tofauti. Mtu amezaliwa katika Uislamu hujiona kwamba dini ni yake.
Yeye anamiliki kila kitu Naam.
Dini ni yake sasa. Yeye anafanya vile anataka.
Yeye anafanya vile nataka.
Unajua mtu amesilimu anajua kwa nini amesilimu.
Na anajua sheria zinavyokwenda, anatii sheria sana.
Kabisa.
Sasa imagine mimi nalaumu wale wasimamizi wa msikiti.
Naam.
Kwa sababu kwa msikiti mwingi huwa kuna wale wenye kutoa mwongozo msikitini. Anaambia watu time ya swala njooni hivi, simameni pale. Kuna wale wasimamizi.
Mm.
Hawa ndo wanafaa wakati watu wanapoingia msikitini, angalau kuna mmoja pale nje anakumbusha watu, zimeni simu jamani, mnaingia msikitini.
Naam.
Hiyo tu. Kwa sababu imamu akiwa kule ndani atakapokuwa anatoa hotuba yake, inafaa pia naye kidogo akumbushe watu sometimes.
Naam.
Walio ndani na walio nje pia wakumbushane. Sometimes inaeleweka, mtu anaweza kuwa na stress bro.
Mhm.
Mtu anaweza kuwa na stress, amefutwa kazi ghafla, amepata barua kufutwa kazi, alafu ndio time ya kwenda kuswali.
Naam. Mm. Mhm.
Akili yake yote nitafanya nini mimi? Anaweza sahau, binadamu usahau.
Naam.
Wakumbusheni. Kwa hivyo makosa yako huku misikitini kwetu.
Mhm.
Hawa watu hawakumbushwi. Sasa kama hiyo story ya jana, mtu anacheza na game, ameweka katuni.
Mhm.
Kuna wengine kabisa mtu ameweka ringtone, kiembelecho cha mhubiri, mtu ameweka ringtone ya anguka nayo msikitini. Unaelewa sasa?
Naam, ndio.
Sasa unasikia huyu mtu amekuja ringtone na nyimbo gani hapa? Prrrr, kelele, na basi uko serious kweli, amefunga swala hapo, muziki unapiga kwenye mfuko.
Mhm.
Hii hai make sense yoyote. Unaona? Ni madharau. Hizi ni tabia ambazo ziko ndugu zangu. Tunaongea kitu ambacho kipo.
Mhm.
Tupokee simu moja kwanza ndugu yangu hapo, alafu baadaye tuweze kupata sasa, alafu kuanzia hapo Abu Muhammad atupatia mwongozo kuanzia hapo vile jinsi tutakavyokwenda.
Sasa Iqra FM, halo.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu warahmatullahi.
Naam, naitwa Fatma Hassan. Kwanza nampongeza ustadh kwa nasaha zake njema na pia mhubiri
Naam. Mhm. Ndio.
na nyote hapo, mashallah, kipindi kizuri.
Naam.
Shukran sana.
Naam, na kwa mchango wangu, yani nasema wanadamu sisi tumevuka mpaka, yani
Mhm. Mhm.
wewe unahurumia mtu lakini mtu mwenyewe hajihurumii.
Naam.
Unataka kumnasihi mtu lakini mtu anakuonea vibaya.
Mhm.
Ndiyo, kama amekuja kwako ameona kasoro, badala ya nyamazi ya kuombea dua, hiyo ndio wajibu wa Muislamu, lakini yeye hajakufikiria, ameenda kukuanika, ameenda kukubandikizia.
Mhm.
Kama amekuanika ile uko nayo, lazima amekuongezea zingine ulizonazo.
Mhm. Naam, naam.
Kwa hivyo hii dini ni nasaha, ni kumpa nasaha na kumsamehea na kumwombea dua.
Naam.
Ndio na sisi pia Mwenyezi Mungu atusamehe sisi makosa yetu.
Naam.
Kwa kwangu kwa ufupi ni hivyo.
Mhm.
Na pia hii kipindi mimi nasema badala ya kuchapa mtu kiboko, kwa sababu hizi tabia zisizopendeza ziko nyingi nyingi, aina nyingi, kwanza ndani ya msikiti zimekithiri zaidi.
Mhm. Mhm. Naam.
Lakini badala ya sisi kusema tunachapa kiboko, kiboko hata kwa mtoto haifai, kwa sababu ukichapa mtu hujampatia haki yake bado, umemdhulumu.
Mhm. Mhm.
Yaani yeye amejidhulumu na wewe unamuongezea dhuluma juu ya hiyo yake. Kwa hivyo mimi nasema hata hii kipindi mbadilishe, muite yani kama kuna shida yani ya dini nasiha, vile ustadha kupeana hapo nasaha.
Naam. Mhm. Mhm.
Yani naomba hii kipindi pia ibadilike, isikuwe ni kichapo mtu anapewa, bali ni nasaha.
Mhm. Mhm.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa
Wa alaikum
Salamu
alaikum salam wa
assalam.
warahmatullahi.
rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Shukran sana.
Huyu ni nani huyu?
Ndio Fatma nadhani.
Fatuma Hassan, ile dada ya Ida, sio?
Nadhani naam.
Mwenyezi Mungu abariki.
Amin.
Na mafatuma wote biidhnihi taala.
Naam. Mhm.
Naam.
Nadhani lakini hii kiboko ya hapa ambayo tunapiga si ile kiboko ya literal kwamba tunapiga mtu kiboko.
Nafikiri amezungumza vizuri.
Hii ni kiboko tu ile ya kwamba hii tabia ni chafu, hii tubadilishe hii tabia,
Naam. Ni chafu, inafaa
Kuonyesha hii ni mbaya,
na hii ni mbaya.
ni mbaya.
mtu usirudie.
Ieleweke vizuri. Natumaini sisi tulikuwa tukifanya makosa madrasa, tulikuwa tunachapwa vikoto na walimu wa madrasa.
Naam.
Unaelewa? Na hawakuwa hatuchapi kutuonea, walikuwa wanaturekebisha tabia.
Ndio. Kabisa.
Ndio maana mpaka leo kuna watu ambao wameelewa na nidhamu.
Naam.
Mtoto yote ambaye alipita madrasa, aliyesoma akamaliza, hebu angalia tabia yake na tabia ya mtoto ambaye amelelewa katika nyumba za baba.
Naam.
Unaona? Ni tofauti kidogo. Sasa kikoto tunajua kwamba huwezi chapa mtu kumdhulumu, lakini tunamrekebisha. Na sisi tunatumia system ya kompyuta, unaona, kuhakikisha kwamba tunaonyesha hii ni tabia ambayo hastahili. Hata sisi tunapofanya makosa, Mwenyezi Mungu hutuchapa, hutuadhibu Mwenyezi Mungu hapa hapa duniani.
Kiboko kabisa.
Ukisikia malipo yako ni hapa hapa duniani, basi ni Mungu anatuadhibu sisi.
Hatari sana.
Tunyorosheke tuweze kufuata njia iliyo njema. Kwa hivyo nimekusikiza dadangu, kikoto litabaki kwa jina tu, lakini umesikia tangu tuanze tujachapa mtu. Unaona? Tangu tuanze tujachapa mtu. Lakini tumesema ni kitengo cha kikoto cha Iqra, tabia tunachapa.
Hata hiyo umesema hapa, umesema maana hata Mwenyezi Mungu atupa sisi kiboko.
Yes.
Naam.
Angalia mara anakuwa na mgonjwa vile, nataka ukumbuke.
Yes. Naam.
Unaona sasa maana hivi kichwa hivyo, nataka ukumbuke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Kweli.
Nafikiri lengo hiyo umeleta hiyo, maana ndio kama hiyo yani.
Hiyo ni
Yes, ni kama hiyo.
Mtu akumbuke.
kabisa kabisa.
Na saa nyingine unasikia tetemeko la ardhi, tunaadhibiwa pale, tunaambiwa, tunaonywa pale.
Lazima kuweni tahadhari. Kama juzi ilitokea, lazima chungeni.
Yes, yeah. Ilitokea mtetemeko wa ardhi. Basi.
Ikiendelea hivyo, mimi nitakuja na mambo mengine.
Na huwa tunapewa onyo. Hiyo ni onyo tunapewa.
Nafikiri ndio unalengesha, unamaanisha hiyo.
Hapo hamna maanisha hivyo, ya, namaanisha hivyo, na namaanisha hivyo, unaona.
Mwenyezi Mungu akubariki. Inshallah Taala bariki wote.
Naam. Za shukrani sana.
Naam.
So tupate muktasari wa habari kwanza, halafu tutakaporejea sasa tutampatia fursa Abu Muhammad atupatie yaliyomo katika makavazi yake.
Naam.
Unaelewa?
Shukrani sana.
Shukrani sana.
Na msikilizaji, usiende mbali, tutarejea baada ya muda usio mrefu.